Tajiri mwenye miaka 89 anayefahamika kwa kampuni maarufu ya kutengeneza vyakula vyenye utamu wa kutengeneza, yani artificial sweeteners, Sugar Foods, amejiua kwa kuruka toka kwenye ghorofa ya juu kabisa ya jumba lake la kifahari lenye thamani ya dola milioni 10 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 23. Donald Tober aliyekuwa mwenyekiti mtendaji na mmiliki wa kampuni hiyo ya New York nchini Marekani yenye wafanyakazi 1400 amejiua alfajiri ya Ijumaa hii. Mwili wake umekutwa chini ya jengo hilo lililopo kwenye mitaa ya kifahari ya Upper East Side jijini humo saa 7 baadaye. Vyanzo vimedai kuwa mzee huyo alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kutetemeka, yani Parkinson's disease. Utajiri wa Tober haujawekwa hadharani, ingawa mwaka 2018 kampuni yake ya Sugar Foods iliingiza kiasi cha dola milioni 286. Kampuni ya Sugar Foods ilipata umaarufu kwa kusambaza vitafunwa na mbadala wa sukari, yani sweeteners, kwenye migahawa mbalimbali duniani. Bidhaa yake maarufu inajulikana kwa jina la Sweet and Low. Tober ameacha mke waliodumu naye kwa miaka 48, Barbara Donovan Tober, ambaye ni mwandishi na mhariri wa habari nguli. Wawili hao hawakuwahi kupata watoto pamoja.